Napenda kuwasilisha taarifa kuwa tumefanya mapitio kama ifuatavyo. Moja, kupunguza wigo wa tozo kwa jamii, kuchochea matumizi ya miamala kwa ajili ya fedha, kupunguza fedha taslimu, kurahisisha utozaji na kuzuia utozaji wa tozo husika mara mbili, kwa kuwa utozaji wake kwa sasa ulikuwa unahusisha pande zote mbili, yaani kutoza mara mbili katika eneo ambalo ni transaction hiyo hiyo. Marekebisho yanayotarajiwa kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho hayo ni kama ifuatavyo. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu pande zote. Naomba kurudia hapo. Marekebisho yatakayofanyika ni kama ifuatavyo. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu na pande mbili, hicho Kiingereza chake ni vice versa. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wadogo wadogo. Kusamehe tozo ya miamala kwenye kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki, yani ATM, kwenye miamala yenye thamani ya chini ya 30,000, na hapa tunalenga wale wanaopokea fedha za kutoka TASAF, jamii, familia ambazo zimebainishwa kuwa ni familia za hali ya chini. F, kupunguza gharama ya miamala kwa 10% hadi 50% kufuatana na kundi la miamala. Ikumbukwe kuwa tozo hii ambazo viwango vyake vinapunguzwa leo hii tulikuwa tumepunguza kwa 30% kutoka kiwango cha juu iliyokuwa shilingi 10,000, na kiwango hicho tena ikawa 7,000, na kiwango hicho kikapunguzwa kwa asilimia nyingine kama 60 kutoka 7,000 kwenda 4,000. Na sasa tutapunguza kufuatana na makundi ya miamala kwa 10% hadi 50% ikiwepo miamala ya simu na sehemu ikiwepo miamala ya benki. Na asilimia hizo zitazingatia makundi ya miamala na gharama zilizoko kwenye miamala katika makundi hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, marekebisho haya yataanza tarehe 1 mwezi wa 10, yataanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022 kutoa fursa kwa mitambo kutengenezwa kwa programu hiyo mpya ambayo imetolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, sambamba na hatua hiyo, serikali itafuta utaratibu wa kodi ya zuio inayotokana na pango kukusanywa na mpangaji. Badala yake jukumu hilo litarejeshwa kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa utaratibu utakaobainishwa kwenye kanuni. Napenda kusisitiza kuwa kodi ya zuio ya pango sio ya mpangaji, bali inapaswa kulipwa na mpangishaji ambaye ndiye anayepokea mapato kutokana na uwekezaji au biashara ya kupangisha. Utaratibu huo ulikuwa ukitumika kwa muda mrefu kwenye nyumba za biashara na nyumba zinazopangishwa kwenye makampuni au mashirika yanayofunga ritani zao za kodi.